Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu alama ya saba ya huruma, nayo ni huruma vitani. Dada zangu katika imani, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat At-Tauba aya ya 123, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim Ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kuffari walyajidu fikum ghaldah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, enyi mlioamini, piganeni na wale makafiri walio karibu na waukute nguvu, yani waukute nguvu kwenyu, na jueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wanaomwogopa. Dada zangu katika imani, lakini kutokana na utukufu wa hii dini na kipimo chake madhubuti na kutumia yani na kutimia yani kwa huruma na uadilifu wake, ni kwamba Waislamu wameamrishwa wapigane na wanaopigana nao vita kwa tabia nzuri tukufu, ndiposa ukawaona yani Waislamu katika kila vita ya jihadi wanapigana wakifata yani msimamo huo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, lengo la jihad katika Uislamu si kuharibu na kufanya uadui, wala pia si kudhulumu na kuwanyang'anya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran kadhalika katika Suratul Bakara aya ya 190, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, na piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale ambao wanakupigeni, wala msipite mipaka, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wapitao mipaka. Dada zangu katika iman, na katika mifano hai kuhusu mlango huu ni kwamba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alisema Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alaihi wasallam Khaybar, akawakubalia yani mtume yani wakae kama walivyokuwa, na akafanya kuwa yani ni nini, ni ahadi kati yake na wao. Akamtuma Abdullahi bin Rawaha akawapigia kina yani kima, kisha akasema kuambia, akawapigia yani mfano, kisha akasema kuambia huyu Abdullahi bin Rawaha, enyi yani mkusanyiko wa Mayahudi, alisema kuambia mkusanyiko wa Mayahudi, enyi mkusanyiko wa Mayahudi, nyinyi ndio viumbe vinavyochukiza zaidi kwangu. Mmewaua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkamzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, na hasira zangu haziwezi zikanisababishia nikawadhulumu. Nimewawekea kima cha kapu 20,000 za tende, basi mukitaka itakuwa yenyu na mkiikataa itakuwa ni yangu. Wakasema hawa Mayahudi kwa hali hii kumwambia yani huyu Abdullah bin Rawaha, wakamwambia kwa hali hii ya uadilifu ndiyo ardhi na mbingu zimesimama, tumechukua haya, tuondokeni. Yani walimwambia Abdullahi, tumechukua haya yote uliotuambia, uliotupa tende, lakini tuondokeeni. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Muslim katika kitabu Al-Jihad, yani wasia nambari 1731. Dada zangu katika imani, na Ulikuwa mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihad ni sheria nzuri iliyopambika kwa tabia nzuri za kivita, kwani alikuwa anapo yani tuma kundi vitani huliambia ighzu biismillah fi sabilillah qatilu man kafara billah wala taghlu wala taghdaru wala tamthalu wala taqtul walidan. Yani alikuwa akiwaambia kila akiwatuma katika vita, nendeni mkapigane kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Piganeni na yule aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, piganeni wala msifanye kinyongo wala msikate mtu viungo baada ya yani kumuua, wala msimuue mtoto. Haya dada zangu katika iman, imepokewa na Imam Bukhari katika kitabu al-Jihad na ni hadithi nambari 3014 na 3015. Dada zangu katika imani, na alipoona katika baadhi ya vita, yani Mtume alipoona katika baadhi ya vita, yani wanawake, yani mwanamke ameuliwa, alilipinga jambo hili na akakataza kuwaua yani wanawake na watoto. Na haya kadhalika yamepokewa na Imam Ahmad katika juzu yake ya 25 ukurasa wa 300 au nambari 371, na kadhalika imepokewa na Abu Daud katika kitabu al-Jihad na ni hadith nambari 2669, na pia imepokewa na Ibn Majah katika kitabu al-Jihad na ni hadith 2842, na imepokewa kadhalika kutoka kwa Rabah bin Rabia radhiallahu anhu ya kwamba alitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita alivyopigana, na mbele ya jeshi kuna Khalid bin Walid. Akapita Rabah pamoja na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampitia yani mwanamke aliyeuawa kutokana na kile kikosi yani mbele, kile kikosi cha mbele cha jeshi. Wakasimama huku wakiangalia na huku wanastaajabu kutokana na yani umbo lake yule mwanamke aliyeuawa, mpaka yani wakakutwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya yani kipando chake, wakampa nafasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akasema, huyu alikuwa hawezi kupigana. Akasema kumwambia mmoja wao, hebu mfuate Khalid na umwambie msiue yani kizazi wala mtumwa. Dada zangu katika imani, na miongoni mwa alama za huruma ni yale yaliyopokewa na Abu Abdurrahman Al-Hambali, yani amesema tulikuwa baharini tukiwa na Abdullah bin Qais na Abu Ayyub Al-Ansari. Akapita yule mwenye kugawanya vigawanyo na huku amemsimamisha mateka, na kuna mwanamke analia. Akasema, ana nini huyu? Wakamjibu, wamemtenganisha na mtoto wake. Akasema, akaushika mkono wa yule mtoto mpaka akauweka kwenye mkono wa mamake. Akaondoka yule mwenye kugawanya, akaenda kwa Abdullah bin Qais, akamweleza. Akamtuma kwa Abu Ayub, akasema, ni jambo gani limekufanya ufanye kitendo ulichokifanya? Akasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kufarakanisha yani kati ya mzazi na mtoto wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfarakanisha yeye na vipenzi vyake siku ya Kiyama. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Ahmad katika yani nani hadith nambari 38 ukurasa wa 486, na kadhalika imepokewa na At-Tirmidhi katika kitabu Siyar nambari 1566. Dada zangu katika imani, katika mfano huu ndiyo majeshi ya Kiislamu yalikuwa yakieneza huruma na uadilifu. Mfano mzuri hivi sasa, dada zangu katika imani, tunauona jinsi Hamas Katika vita vya Tufan al-Aqsa, katika vita baina ya Wapalestina na Israel, jinsi Hamas wanavyoamiliana na mateka wa Kiyahudi, wanawake wao, watoto wao, wazee na kadhalika. Na mfano mwingine kadhalika tunaupata kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu pale anapomuhusia Yazid bin Abi Sufyan, huku akiwa anamuaga akiwa kiongozi wa jeshi linalokwenda Sham, yani Syria, na huku anamwambia, hakika yako wewe utawapata watu wanadhani ya kuwa wamezifunga nafsi zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi waache na vile wanavyodhani ya kuwa wamezifunga nafsi zao kwa ajili yake. Na utawakuta watu wamefunga katikati ya nyele zao, yani wamefungua katikati ya nyele zao, basi piga kwa upanga sehemu walizozifungua. Na mimi nakuhusia mambo 10. Akamuhusia yani Yazid, Abubakar Siddiq akamwambia, nakuhusia mambo 10 ewe Yazid bin Abi Sufyan, kama kiongozi wa jeshi linalokwenda Syria. Kwanza kabisa nakuhusia mambo 10. Na kwanza, usiue kabisa mwanamke wala mtoto wala mtu mzima aliyezeeka, wala usikate mti wenye matunda, wala usibomoe nyumba wala au yani mahali palipoimarishwa, wala usichinje mbuzi wala ngamia isipokuwa kwa ajili ya chakula, wala usiuchome mtende, yani mti wa mtende, wala kuung'oa, wala usidanganye, wala usiue, yani wala usiwe nini, usiwe muoga. Dada zangu katika imani, haya ni usia aliyomuhusia, yani aliusia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, alimuhusia Yazid bin Abi Sufyani pale alipopewa uongozi wa kwenda katika vita Syria. Dada zangu katika imani, haya yametolewa na Imam Malik katika juzi yake ya pili ukurasa wa 448. Dada zangu katika imani, hakika ya mashujaa hawa walikulia mikononi mwa mbora wa wabora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwafundisha watu khair, na ilikuwa si rahisi kuubadilisha mfano wake, kwani alikuwa akiudhiwa na yuazuia nafsi yake, na akawa yuko juu na kujiepusha na tabia za chuki na ukavu wa moyo, na alama za ulaini na huruma zilikuwa wazi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika dada zangu katika imani ya dini hii ni huruma tupu. Shukrani na sifa njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ni juu ya walioibeba dini hii kujipamba na sifa, yani ni juu yetu sote Waislamu walioibeba dini hii kujipamba na sifa ya huruma kwa watu, na kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran katika Surat Al-An'am aya ya 90 anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza, basi fuata uongozi wao. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atuwezeshe kama Waislamu kufuata uongozi huo. Shukran jazila wa barakallahu fikum. Tutaendelea na sehemu ya 8 ya alama ya huruma.